Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Hadhirina alkiram, amma baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, pia na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadhirina alkiram, awali ya yote kwanza na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tuendeleze gurudumu la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na tumwombe Allah atujalie husnul khatima. Watukufu wa Islamu, tunafahamu ya kwamba tupo katika masiku ya mwisho kabisa katika Shaabani, na leo jioni Ramadhani itakuwa tayari imekwisha ingia. Kwa mujibu wa Qur'ani kama alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu na kutuelekeza, amesema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Sadaqallahu al-aliyyil azim. Basi yoyote atakaye ushuhuda mwezi mtukufu wa Ramadhani lazima afunge, na atakayekuwa safarini au atakayekuwa mgonjwa na atakayekuwa safarini, basi hao watatekeleza ibada hiyo katika masiku baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, kwa kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani unawadia au utaingia, tujitahidini sana katika kupokea kufanya ibada mbalimbali, adhkari, kumswalia Mtume, kudumu na ibada ya swala tano, kufata maelekezo ya saumu yenyewe kama jinsi tulivyoelekezwa kisheria. Pale ambapo saumu inapobatilika na kuharibika, basi sehemu hiyo tuishike ili tujue kwamba hapa ni sahihi kufanya hivi na hapa sio sahihi. Insha Allah siku tukipata wasaa tutayazungumza hayo. Pia mwezi unatarajia kuandama leo, maana tunatekeleza idadi ya siku 30 kama alivyosema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata 30. Kwa hiyo sisi tuko katika utaratibu wa kutekeleza au kutimiza idadi ya siku 30. Kesho insha Allah, siku ya Jumapili, tutaingia katika utaratibu wa kufunga. Nipende kukutangazieni watukufu wa Islamu, mnapo siku ya Jumatatu ambayo itakuwa ni Ramadhani pili, tutaingia katika darasa la tafsiri ya Qur'ani ambalo darasa hilo litaongozwa na shekhe wetu wa wilaya Sheikh Uthmani Ramadhani Ndaki. Ni waombe watukufu wa Islamu, kina baba, kina mama, wazee kwa vijana, watoto kwa wakubwa, tuhudhurie katika darasa hilo tukapate kujifunza, maana Qur'ani huwa ni tamu siku zote. Qur'ani huwa ina manufaa. Wewe unaijua tafsiri yake, huwa huijui, ila kuisikiliza lazima upate baraka na upate kuelewa. Kwa hiyo ni kuombeni shimi alaikum, siku ya Jumatatu twende katika darasa la tafsiri ya Qur'ani tukajifunze, ambao darasa hilo litaongozwa na shekhe wetu Sheikh Uthman Ndaki. Twende tukamuunge mkono, kwa sababu anafanya kazi ya Mungu kututafsiria maneno ya Mungu na maneno ya Mtume. Twendeni tukamuunge mkono, na sisi vile vile tupate ujira wa kusikiliza hilo darasa, ili siku ya Kiyama Allah akatulipe kwa kuisikiliza Qur'ani na kujifunza kupitia Qur'ani, na Allah tujalie mwisho wetu uwe mwema. Nikuombeni watukufu wa Islamu, siku ya Jumatatu, shimi alaikum, Baada ya salati al-asri tuwe pale Jauhari, na ikipendeza zaidi tuswalie pale Masjid Jauhari. Baada ya swala tuwe moja kwa moja mubashara kusikiliza tafsiri ya Qur'ani. Na imani shekhe huwa ana kaida yeye mwenyewe analiongoza, na pia huwa anawalika mashehe mbalimbali ambaye yeye mwenyewe anajua atakuwa kamratibu nani na nani. Basi itapendeza tusije kumtia aibu shekhe wetu kuwa watu wako wamekuja kawaalika, alafu sisi tuko wachache. Ni kuombeni tuhudhurie kwa wingi msikiti ule ujae, wanaume kwa wanawake. Tukifanya hivyo si kwa ajili ya shekhe wetu, tukatafute radhi za Allah subhanahu wa ta'ala kunapo kuisikiliza Qur'ani. Baada ya kuyasema maneno haya, niseme kwamba wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.